Wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za uchaguzi kaunti ya Nyeri wameelezea kuridhishwa kwao na matayarisho ya uchaguzi ya tume ya IEBC.
Wawaniaji hao waliokamilisha kampeni zao hivi leo kuambatana na sheria za uchaguzi, hata hivyo, wamewahimiza wapiga kura kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya Jumanne. Ripota wetu
Gichuki Wachira anatusimulia zaidi kutoka katika kaunti hiyo ya Nyeri.
Bila shaka.
Siku ya mwisho ya kampeni kwenye kaunti ya Nyeri ilikuwa yenye shughuli nyingi, huku wawaniaji wakifanya kila juhudi kuwarai wapiga kura. Wagombeaji hao walielezea matumaini yao katika matayarisho ya uchaguzi yaliyofanywa na tume ya IEBC kabla ya uchaguzi mkuu wa siku Jumanne wiki ijayo.
IEBC nafikiria wanajua kazi yao na wamejitayarisha, na kila mtu aweke amani.
Na tumefurahi sana na vile IEBC wanafanya kazi yao, na hata vile hii ikiwa siku ya mwisho ya kufanya campaigns, tumefurahia sana.
We are urging our people to wake up very early in the morning and vote. And I will set by example by being among the very first voters at 6 o'clock at Nyarugomo Primary School polling station where I vote.
Lakini wakati huu I've done my part. Okay? Nimefanya what I'm supposed to do. Na sasa if I've done my part, ile ingine nawachia Mungu.
I believe that we are going to have a good election, hoping that it will be transparent and accountable, that Kenyans will not go into shouting and throwing of stones because of election.
Maafisa wa tume ya IEBC huko Nyeri tayari wamesambaza karatasi za kura katika maeneo bunge yote 6 ya sehemu hiyo ambayo yatasambazwa kwenye vituo vya kura siku ya Jumatatu. Afisa mkuu wa uchaguzi huko Nyeri, Anastasia Nduko, akiwahakikishia wapiga kura kuwa shughuli hiyo itaendeshwa ipasavyo siku ya Jumanne.
So we've really done very well in as far as materials are concerned. So there is no delay, everything is already done.
Huku kampeni zikifika tamati, wawaniaji mbalimbali hapa mjini Nyeri wameelezea imani yao kuwa wataibuka washindi siku ya Jumanne. Nikiripoti kutoka Nyeri, mimi ni Gichuki Wachira.